Mahakama ya Hakimu Mkazi Sokoine Drive imeonya Jamhuri upande wa mashtaka katika kesi ya ukahaba inayowakabili washtakiwa watano mahakamani hapo kwa kushindwa kutekeleza amri yake ya kuwapeleka mahakamani mashahidi wengine baada ya shahidi aliyetarajiwa kudaiwa kuwa mgonjwa. Hata hivyo, shahidi huyo alifika mahakamani akisaidiwa kutembea kwa kushikiliwa, akitembea kwa kujikokota huku akionyesha kusikia maumivu. Uliibuka mvutano mkali baada ya mawakili wa utetezi katika kesi hiyo kupinga taarifa ya ugonjwa wake, wakidai kuwa huyo si mgonjwa huku wakitaka uthibitisho. Mahakama katika uamuzi wake pia imewataka waendesha mashtaka wa kesi hiyo kuwasilisha mahakamani ushahidi unaothibitisha ugonjwa wa shahidi huyo pamoja na mashahidi wengine ambao walidai wamepata dharura na kwamba wana kazi maalumu ambayo hata hivyo hawakuitaja. Onyo hilo kwa upande wa mashtaka limetolewa na Hakimu Mkazi Mfawidhi wa mahakama hiyo anayesikiliza kesi hiyo Rachael Kasebele leo Ijumaa Juni 28 mwaka 2024. Amesema kuwa kama maelekezo hayo hayatatekelezwa, mahakama hiyo itaona kuwa upande wa mashtaka umeshindwa kutimiza wajibu wake na itaweza kutoa uamuzi. Kuhusiana waendesha mashtaka hao kuwa na kesi kwenye mahakama nyingine, amewataka pia kuwasilisha uthibitisho huo na kwamba kama hakuna uthibitisho huo, mahakama itapanga tarehe yake yenyewe. Washtakiwa katika kesi hiyo ya jina namba 17277 mkwaju 2024 ni Mariam Yusufu Mkinde mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Magomeni, Mwanzani Nasoro mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Kigogo, Mwanaidi Salum mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Mabibo, Faudhia Hassan mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Ubungo na Tatu Omar mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Ubungo. Washtakiwa hao wanakabiliwa na shtaka moja la kufanya vitendo vya uhalifu mbele ya hadhara kwa ajili ya kufanya umalaya kinyume na kifungu cha 176 A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Wanadaiwa kuwa Juni 17 eneo la Manzese Tiptop wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam walikutwa wakifanya vitendo vya aibu mbele ya hadhara kwa kusimama hadharani wakiwa wamevaa mavazi yasiyo na heshima kwa lengo la kufanya umalaya. Kesi hiyo ambayo iko katika hatua ya kusikilizaji wa ushahidi wa upande wa mashtaka ilipangwa kuendelea leo kwa shahidi watatu katika mashahidi 10 waliotarajiwa kuitwa mahakamani kutoa ushahidi. Hata hivyo, mahakama haikuweza kuendelea na usikilizaji huo kutokana na upande wa mashtaka kukosa ushahidi na hivyo kuilazimu kuahirisha, huku ikitoa maelekezo yenye onyo ndani yake kwa upande wa mashtaka.